Mwaka 2019 ni mwaka ambao dunia haitakuja kusahau kama vile haitosahau vita ya pili au ya kwanza ya dunia. Huu mwaka ndio ugonjwa wa Korona ama COVID-19 ulianza ama uligundulika huko Wuhan nchini China. Korona ilianza kama ugonjwa wa upumuaji na mpaka unaisha au kupungua ulikuwa ushapoteza malaki kama sio maelfu ya watu duniani. Nakumbuka nilikuwa naangalia taarifa za habari kupitia BBC na mashirika mengine, na sikujua kama utaingia au ungeingia Afrika, lakini ukaingia. Korona ilipoingia Afrika, vyuo na shule zilifungwa, na nakumbuka nilikuwa mwaka wa pili. Korona ilipoingia Afrika, mabanda ya hospitali yaliongezeka kwa kulaza wagonjwa wasiojiweza na wengine kupoteza maisha. Safari za ndege za kimataifa zilifungwa karibia dunia nzima baada ya kusambaa, na huo ndo ulikuwa mwanzo wa kuzijua barakoa, sanitizer pamoja na fumigation. Wengine tulikuwa hatuzijui. Makampuni mengi na shughuli za uzalishaji zilisimama kupisha maambukizi zaidi, jambo lililofanya uchumi wa dunia kuyumba. Pia au lakini hapo hapo yalitokea makampuni shujaa kuja kuokoa jahazi la uhai wa binadamu duniani. Makampuni hayo yaliingia makubaliano na nchi nyingi duniani ikiwemo nchi za Afrika kwa lengo la kuuza au kutoa msaada wa chanjo, dawa na vifaa tiba kwa wagonjwa wa Korona. Japo kuna baadhi ya nchi zilikataa aina fulani ya chanjo, lakini nyingi zilikubali chanjo hizo. Makampuni haya ni yale yaliyopewa mkono wa baraka na Shirika la Afya Duniani, yani WHO, chini ya mkurugenzi wake mkuu Bwana Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus ambaye ni mzaliwa wa taifa la Ethiopia lililoko Afrika. WHO na mashirika mengine ya kimataifa yalianza na COVAX ambao ulikuwa mpango wa usambazaji bure au gharama ndogo wa chanjo ya Korona hasa kwa nchi maskini na nchi zenye vipato vya kati. Usisahau baadhi ya hizi chanjo zilikuwa zimeandikwa for African use only, na kweli zililetwa Afrika na zikatumika. Makampuni ya dawa zaidi ya matano kutoa chanjo ya Korona, yalitoa chanjo ya Korona ikiwemo Oxford AstraZeneca, Pfizer BioNTech, Moderna, Janssen, Covaxin, Novavax, Sinopharm, na ndo tutakazojifunza hizo na namna gani zilitengeneza chanjo. Lakini nchi kama Venezuela chini ya Rais Nicolas Maduro ilikataa chanjo ya Oxford AstraZeneca. Tutajua kwa nini. Lakini pia usisahau nchi ya Belarus ya Bwana Alexander Lukashenko na Tanzania ya Rais John Pombe Magufuli ni moja kati ya nchi chache zilizoruhusu mapema sana shughuli za kijamii kuendelea kama kawaida, watu waache kujifungia ndani, maana uchumi ungeshuka. Nchi ya Belarus iko bara la Ulaya, hasa Ulaya Mashariki, na chanjo ya Sinopharm BBP na CoronaVac zilikuwa chanjo kutoka China iliyotengenezwa na Sinovac Biotech, na Sinovac BBP ndo ilikubaliwa nchini Venezuela kwa Bwana Nicolas Maduro badala ya Oxford AstraZeneca iliyotengenezwa nchini Uingereza. Hii ni kwa sababu Bwana Maduro ni mkomunisti, yani mjamaa, na Oxford AstraZeneca inatoka nchi za kimagharibi. Mpango wa COVAX ulifungwa rasmi tarehe 31 Disemba 2023 na ukawa umetoa dozi zaidi ya bilioni 2 za Korona, lakini nchi za kipato cha chini ziliendelea kupata dozi hizo kupitia mpango wa Gavi. Sasa bila kukuchosha sana, twende tukaone hayo makampuni yaliyohusika katika utengenezaji wa hizo chanjo. Nikuombe tunaomba usubscribe.
Ili upate mambo mazuri zaidi ya haya. Subscribe na kuomba subscribe channel yetu. Kampuni ya kwanza iliyotengeneza chanjo ya Korona inaitwa Moderna. Moderna. Kwanza utofautishe kitu hapa. Nchini Italy au Italia kuna mji wa kihistoria wa kale unaitwa Modena, ambapo kilianzishwa chuo kikuu yani University of Modena mwaka 1175, na pia mji huu una kanisa la kale ambalo shirika la kimataifa au la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni yani UNESCO limeteua hekalu hili ama kanisa hili kuwa ni urithi wa dunia kama ilivyoteua mbuga ya Serengeti. Sawa, majina yanafanana sawa na California kuna mji unaitwa Corona. Tuachane na mji wa Moderna. Tuje kampuni ya Moderna ambapo utofauti wao ni kwamba mji wa Moderna hauna herufi R wakati kampuni ya Moderna ina herufi R. Kampuni ya Moderna iliundwa juzi juzi tu mwaka 2010, yani miaka 14 iliyopita. Kampuni ya Moderna iliundwa na Bwana Derrick Rose, Timothy Springer, Robert Langer, Kenneth Chen na Noubar Afeyan. Moderna makao yake makuu ni Cambridge, jimbo la Massachusetts nchini Marekani. Mji huu wa Cambridge ulipewa jina hili kutambua mchango wa chuo kikuu cha Cambridge University kilichopo nchini Uingereza. Kwa hiyo utofautishe tu hivyo. Moderna ni kampuni ya kifamasia inayohusika na utengenezaji wa vifaa tiba na dawa ikiwemo chanjo. Jina Moderna limetokana au limeundwa na maneno mawili ya Kiingereza yani modern na neno RNA. Tukisema tuviongelee tutapoteza focus yetu kwa sababu navyo vinahitaji mchanganuo. CEO wa kampuni ya Moderna kwa sasa ni Bwana Stéphane Bancel na pia ana hisa zake za umiliki kwenye kampuni ya Moderna. Na Moderna ina wafanyakazi zaidi ya 580 kwa takwimu za mwaka 2024. Hii ni kampuni ya umma na imekuwa maarufu dunia nzima baada ya kutengeneza chanjo ya Korona. Pato la taifa, sio pato la taifa, pato la kampuni ya Moderna kwa takwimu za mwaka 2024 ni dola bilioni 3.6 ambazo ni sawa na shilingi za Kitanzania zaidi ya trilioni 9. Ukiangalia jinsi Moderna ilivyoanzishwa, ilianzishwa kama na kikundi cha watu kadhaa tu, na wakati inaanzishwa ilikuwa ina mchango jumla ya mtaji dola bilioni 2 tu. Tunaziangalia kampuni hizi ili tujifunze ni vipi wenzetu wana uwezo wa kuanzisha taasisi za afya na nyanja nyingine, kisha taasisi hizo kuvuka nje ya mipaka ya nchi zao kuihudumia dunia nzima. Nikuibie siri tu kwamba taasisi nyingi za tiba za nchi tajiri huwa zinaanzishwa ili kuja kutibu nchi maskini, na wanapiga hela kweli kwa kuuza madawa, chanjo na vifaa tiba. Sijui Afrika tutainuka lini katika huu usingizi. Ikumbukwe tu au ikumbukwe katika kampuni zote zilizotoa chanjo ya COVID-19 hakuna hata moja kutoka Afrika au yenye mafungamano na Afrika wala kuwa tawi. Mungu ibariki Afrika pia. Tujifunze kitu hapa. Ukimwangalia Bwana Derrick Rose ambaye ni moja kati ya watu au waanzilishi wa kampuni ya Moderna au shirika la Moderna, huyu jamaa ni mbiolojia kutoka Canada aliozaliwa mwaka 1966 ambaye ni mzaliwa wa mji wa Toronto nchini Canada. Usisahau kitu hiki kwamba Mheshimiwa Aggrey Mwanri aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora, mzee wa Sukuma ndani. Alitaka mji wa Tabora uwe kama jiji la Toronto uliopo Canada, ambapo Bwana Derrick Rose amezaliwa na kupata PhD yake katika chuo kikuu cha Toronto, yani University of Toronto, na ambaye ni mwanzilishi wa Kampuni au shirika moja kati ya waanzilishi wa Moderna. Pia Robert Samuel Langer Jr. ni mkemia na ni profesa katika chuo kikuu cha Massachusetts Institute of Technology. Robert Langer ni Marekani aliozaliwa mwaka 1948 pale New York na jina la utani anaitwa Bob Langer. Huyu jamaa ana tuzo nyingi sana kutokana na kazi yake ya kuisaidia Marekani na dunia nzima kimatibabu au kitabibu. Cha kuongezea tu, Bob Langer ama Robert Langer ndio kiongozi wa maabara kubwa zaidi duniani kwa sasa ya uhandisi bio, yani biomedical engineering iliyopo Amerika. Na kueleza hayo ili na sisi kama Afrika tujue wenzetu wanafanyaje kufanya kampuni zao zinakuwa na utajiri na uchumi mkubwa kiasi cha kuihudumia dunia nzima ikiwemo sisi wa Afrika. Kama Ibrahim Traore amejifunza kutoka kwa kina Thomas Sankara, Kwame Nkrumah na Muammar Gaddafi, basi kupitia makala kama hizi na sisi tupate watu kama kina Derrick Ross na Bob Langer wa kuanzisha taasisi zitakazohudumia dunia nzima. Yaani hapa ni kama tunahamasishana sisi kama Afrika. Na hiyo ndio Moderna, kampuni ya vifaa tiba, yani ufamasia. Namba 2 ni Oxford AstraZeneca. Oxford AstraZeneca hii ni chanjo iliyotengenezwa kwa muungano wa chuo kikuu cha Oxford University cha Uingereza na kampuni ya Uingereza na Sweden inayoitwa AstraZeneca. Kwa hiyo taasisi mbili za Ulaya ziliungana ili kuisaidia dunia nzima ikiwemo Afrika. Wakati huko Afrika watu walikuwa wamejifungia majumbani. Vuta picha hii, kuna ugonjwa unaisumbua dunia na wenzetu wanainuka na kuingia maabara kufanya tafiti mbalimbali kupata suluhisho, wakati huku Afrika tumeambiwa tujifungie ndani. Nataka upate picha ili uone watu wanatajirika vipi kupitia matatizo ya wengine ama matatizo yaliyopo Afrika. Vuta picha, kama huko Afrika na sisi tungeingia maabara kufanya tafiti na kupata tiba ya korona, je, tungeingia kwenye mpango wa COVAX wa WHO kupata chanjo kwa masharti? Natamani siku au natamani uvute hiyo picha. Kitu kingine unachotakiwa kukifahamu ni kwamba kila majaribio ya dawa na magonjwa yanafanyiwa Afrika sana, haswa au Afrika. Yaani kama ni chanjo au dawa kujua inatibu au haitibu, basi Afrika ndio maabara ya kampuni nyingi sana. Elewa hivyo tu. Nchi kubwa au nchi kubwa kubwa zote zilitengeneza chanjo. Hata Urusi yenyewe ilikuwa na chanjo inaitwa Sputnik V COVID-19 vaccine, na Afrika hatuna chanjo yote tuliyoitengeneza zaidi ya ile ya Madagascar waliojaribu, lakini WHO wakaikataa. Hiyo ndio Oxford ya AstraZeneca iliyotengenezwa kwa ushirikiano wa kampuni au taasisi mbili, chuo kikuu cha Oxford University na kampuni ya AstraZeneca. Kampuni namba 3 ni Pfizer BioNTech COVID-19 vaccine, yani Pfizer BioNTech. Chanjo hii ilitengenezwa na taasisi mbili pia, ya kampuni ya Pfizer ya Marekani na kampuni kutoka Ujerumani ya teknolojia bio, yani BioNTech. Kampuni hizi ziliungana kufanya tafiti, majaribio pamoja na kutengeneza chanjo ya Pfizer. Majaribio yalianza mwaka 2020 wakati COVID-19 ndio ilikuwa imepamba moto dunia nzima. Mimi nimependa uthubutu wa hawa watu. Yaani tunapata funzo kwanza, kikitokea au likitokea janga, kuna watu wana uwezo na ujasiri wa kupambana nalo na wengine wanajifungia ndani ama kukimbilia misituni. Lengo la kuonesha mafanikio ya kampuni kama hizi za Ulaya au Marekani Ni kutuamsha sisi taasisi zetu za afya pamoja na wataalamu wa afya waliopo Afrika kwamba tusisubiri mpaka watufanyie, tushirikiane na serikali zetu mpaka kupata ufumbuzi wa haraka kwa tatizo lolote la kiafya likitokea. Ona katika orodha yangu hapa, ningepata taasisi yoyote kutoka Afrika iliyohusika na utengenezaji wa chanjo yoyote pamoja na usambazaji wake, basi ningeiweka. Mfano shirika la Pfizer, tujifunze kitu hapa. Shirika la Pfizer ilianzishwa mwaka 1845, yani miaka 176 iliyopita pale New York City nchini Marekani kama shirika la dawa ya kifamasia. Leo hii linahudumia dunia nzima. Kampuni ya Pfizer ilianzishwa na wajina Bwana Charles Pfizer alizaliwa mwaka 1824 na akatotoka mwaka 1906, na mwingine ni Bwana Charles Eliot aliyezaliwa mwaka 1821 na akatotoka mwaka 1891. Na Pfizer, kampuni ya Pfizer inachukuliwa kama moja kati ya makampuni ya zamani sana ya kifamasia pale Amerika ya Kaskazini. Pato la kampuni ya Pfizer kwa mwaka ni dola za Kimarekani bilioni 8.02, sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 20 kwa takwimu za mwaka 2024. Na hii ni kama makadirio tu, sio figa rasmi. Hilo pato ni zaidi ya bajeti ya mwaka ya nchi nyingi katika nchi nyingi sana, na inaweza kuwa zaidi ya nusu bajeti ya nchi fulani Afrika. Hivi unajua kwamba Marekani inaendeshwa na makampuni makubwa makubwa na kwamba wanasiasa wanafanya wanachoambiwa na makampuni? Kampuni kama hizi ndo huwa zinafadhili kampeni za uchaguzi na pia zinaweka watu wao kwenye nyanja mbalimbali za uongozi serikalini. Na hili ni jambo la kawaida, sio kwamba jambo la kushtua au la nini, hapana. Ni jambo la kawaida, hata nchi nyingi za Afrika hili linafanyika. Na hii ndiyo kampuni ya Pfizer. Kampuni namba 4 inaitwa Johnson and Johnson Vaccine. Hii pia ni kampuni iliyotengeneza chanjo kwa kushirikiana na makampuni mbalimbali ya tiba. Johnson and Johnson Vaccine ni chanjo. Kampuni zake utaziona hapo chini. Usisahau kuwa Johnson and Johnson Company inatengeneza pia chanjo ya Ebola kwa kushirikiana na Beth Israel Deaconess Medical Center. Chanjo hiyo inaitwa Janssen Vaccine, sio Johnson Vaccine, inaitwa Janssen Vaccine. Janssen Pharmaceuticals ni tawi la Johnson and Johnson lililopo Ubelgiji, ndio maana chanjo ya Ebola ikaitwa Janssen Vaccine. Kampuni ya Janssen Pharmaceutical makao yake makuu ni Beerse nchini Ubelgiji na ilianzishwa mwaka 1953 na Bwana Paul Janssen, na ilipofika mwaka 1961 Oktoba, kampuni ya Janssen ikanunuliwa na kampuni ya Johnson and Johnson na likawa tawi lake, moja kati ya tawi lake. Usijichanganye hapa. Kampuni ya Johnson and Johnson makao yake makuu ni New Brunswick, jimbo la New Jersey nchini Marekani, na ndo ilitengeneza chanjo ya corona na jina likapewa Johnson and Johnson Vaccine. Wakati kampuni ya Janssen makao yake makuu ni Ubelgiji na jina la chanjo ya Ebola inaitwa Janssen Vaccine, na pia Janssen hii ya Ubelgiji ndio ipo chini ya Johnson and Johnson. Turudi kwenye kampuni mama ya Johnson and Johnson. Shirika hili lilianzishwa mwaka 1886, Yaani miaka 139 iliyopita pale New Brunswick, jimbo la New Jersey nchini Marekani kama nilivyosema hapo awali. Takwimu za 2024, Johnson Johnson ina wafanyakazi 138,000 dunia nzima, na jarida la Forbes liliweka Johnson Johnson namba 45 kwa ukubwa wa kampuni za Kimarekani. Jina la Johnson and Johnson linatokana na waanzilishi wa kampuni hii ambao ni Bwana Robert Wood Johnson, James Wood Johnson na Edward Mead Johnson. Pato la kampuni kwa mwaka ni dola za Kimarekani bilioni 14.07 kwa mwaka 2024, sawa na shilingi za Kitanzania zaidi ya trilioni 30 kwa makadirio, sio figa halisi. Hii ni sawa na bajeti ya wizara ngapi? Trilioni 30. Sawa sawa na bajeti ya bilioni ngapi? Utaniandikia hapo kwenye comment. Na kifupi tu, hii ni zaidi ya nusu ya bajeti ya nchi na ndio inamilikiwa na kampuni ya Johnson and Johnson. Na ndio maana wenzetu wana nguvu kiuchumi na kimaamuzi hata huko kwetu Afrika. Johnson and Johnson ina matawi mengi sana na ina vitengo vingi sana, vitengo vyake vya kutengeneza vitu mbalimbali, na inahudumia dunia nzima. Natamani tujifunze namna haya makampuni yanavyotengeneza pesa na sisi Afrika tuyaige. Hivi ndo vitu tulivyotakiwa kuiga kutoka kwa wazungu. Lakini wazungu hawezi kusema haya, huku wanatuletea haki za binadamu, wanatuletea demokrasia, wanatuletea misaada pamoja na mikopo. Natamani kidogo na sisi tungeamka. Hebu mpenzi mtazamaji wangu, naomba usubscribe channel yetu ili tuendelee vizuri. Na kampuni namba 5 na ya mwisho au chanjo namba 5 na ya mwisho inaitwa Sinopharm Vaccine. Sinopharm Vaccine ilitengenezwa na Beijing Institute of Biological Products ya nchini China. Na ikumbukwe corona ilianzia Wuhan huko huko China. Huku kwetu Afrika ikiibuka Ebola tunangoja makampuni kutoka Ulaya. Wakati wa China ilipoibuka corona, wao wakatengeneza Sinopharm Vaccine na ikafanyiwa majaribio nchi za Argentina, Bahrain, Misri, Morocco, Pakistan, Peru, Umoja wa Falme za Kiarabu kwa washiriki zaidi ya 60,000. Na chanjo ya Sinopharm iliidhinishwa na Shirika la Afya Duniani WHO. Pia chanjo ya Sinopharm ya China ilipelekwa Afrika kwa nchi kama Algeria, Angola, Cameroon, Misri, Ethiopia, Guinea ya Ikweta, Gabon, Kenya, Libya, Morocco, Mauritania, Mauritius, Msumbiji, Namibia, Niger, Senegal, Sierra Leone, visiwa vya Ushelisheli, Somalia, Sudan, Congo DRC na Zimbabwe. Na Ulaya zilienda Belarus, Bosnia Herzegovina, Georgia na Hungary kwa Bwana Viktor Orban. Hungary kwa Bwana Viktor Orban. Wale wa socialisti wanamfahamu Bwana Viktor Orban. Hizo ni kampuni ama chanjo tano zilizotengenezwa na kwa ushirikiano wa makampuni mbalimbali. Hii ipo kwa ajili ya kutufunza au kutuonyesha sisi wa Afrika wenzetu wanafanyaje na kipi cha kuiga na kipi ambacho si cha kuiga. Kwa ndugu zangu, kampuni nyingi zilijipatia ujiko kupitia corona. Listi ni kubwa, tumeweka hizo chache tano kama mifano ya kuigwa. Kwa sasa corona haipo tena, na kama ipo basi ni kwa uchache. Sasa kupitia huu ugonjwa wa corona, Afrika tunajifunza nini? Leo magonjwa kama ukimwi, malaria, kifua kikuu au kifua na mengine, bado tunaagiza dawa kutoka nje ya nchi. Kwa utaratibu huu ndio maana ndio unafanya kampuni nyingi za nje zisipate mpinzani huku Afrika, sababu Afrika ndiko kuna soko lao kubwa Lisilo na vizuizi au vikwazo. Wito wangu kwa serikali za Kiafrika, tuziwezeshe taasisi zetu za kiafya ili ziwe kubwa, zihudumie watu wake huku Afrika na nje ya Afrika kama wanavyofanya mabara mengine. Ukitaka kujua uwepo wa magonjwa ni utajiri kwa makampuni ya kifamasia ya nje ya Afrika, kasome kitabu kinaitwa Murder by Injection. Kinaitwa Murder by Injection. Kitabu hicho kinaitwa Murder by Injection. Kimeandikwa na mtaalamu ambaye hatunaye kwa sasa, Bwana Eustace Mullins. Sitaki kukupa vitabu vingi, nitakuchanganya. Labda uombe mwenyewe kwenye comment. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Uchumi Kwanza, naomba sana subscribe chaneli yetu. Hautapunjika wala kupungukiwa kitu. Ili chaneli yetu ikue, iwe faida kwa bara letu la Afrika, faida kwa nchi yetu pia, katika kumkomboa mtu mweusi aliyeteseka karne nyingi utumwani kwa kutokukomboka kifikra. Asanteni sana kwa kunifuatilia. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Usisahau kauli mbiu ya chaneli yetu inasema, jifunze uchumi upunguze umaskini. Kama makampuni ya wenzetu wanavyojifunza uchumi, yanatengeneza makampuni ya kuja kutengeneza hela, kutengeneza pesa Afrika. Asanteni sana.